Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Waandishi na watu ambao kila siku mnasupport kazi zetu na watu ambao mnatufanya sisi kila siku tunaendelea pale ambapo tunaendelea kila siku. Cha kwanza naanza kusema hizo shukrani, alafu cha pili niliongelea ni tamasha zima ambalo tutaenda kulifanya tarehe 30 pale Warehouse. Ni miaka 10 ya Aslay katika game. Kuna vitu vingi nimepitia ndani ya game, kuna vitu vingi nimeviona ndani ya game. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutoa shukrani kwa mashabiki zangu ambao kila siku wananisupport kwenye mazuri, kwenye mabaya wanakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo ni kama shukrani na pia ni kama kuwaonesha Aslay bado yupo na anatoa burudani kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni nafasi kubwa sana kwa upande wangu. Ni nafasi ambayo nilikuwa naiomba kwa Mwenyezi Mungu kila siku, kwa sababu hapa kati nilikuwa kimya sana. Kwa hiyo nilipoingia kwenye management mpya wakaniandalia kitu kama hiki, nilikuwa yani kwangu mimi ilikuwa ni bonge ya surprise kwangu mimi. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu, nawakaribisha watu wanaopenda muziki mzuri, kwa sababu tutakuwa na live band na wasanii kama mlivyoambiwa hapo ambao watakuwepo ni wasanii ambao wenyewe mnajua kazi zao wakiwa stage wanafanya nini. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu na nyinyi pia nawakaribisha. Unajua unapoandaa kitu chako ujue na kuna watu wanafanya vitu vyao vingine. Kwa hiyo Alikiba naye siku hiyo nahisi nafasi hana, atakuwa na show yake. Kwa hiyo ndio maana nimealika hao ambao wapo free.
Na sawa, juzi tumekuona kwenye show, kwenye mambo ya siasa. Wao wapo kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya Aslay, kwa sababu ni washikaji ambao umetoka nao mbali sana. Tuambie wao wako kwenye nafasi ipi?
Ndio maana inaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale warehouse. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Okay. Sawa, nikiongezea kwenye swali la Armando, alizungumzia kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ulikuja baadaye ukauambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza mziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia, kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndio kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe kuona una kila sababu ya kumshukuru kupitia post yako uliyopost Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo wanafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yani kama unaona yupo karibu sana na wasanii, anaona mialiko tofauti tofauti, kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza akakwambia shuka hapo stage hiyo kwa sia, yani uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo.